Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trendi sasa hivi huko mitandaoni, kama kilikupita basi niko hapa kwa ajili ya kukupa full detail kuhusiana na jambo ambalo limemkuta Diamond Platnumz hivi karibuni. Ni kwamba kuna kijana bwana amehaki YouTube account ya Diamond Platnumz na amepandisha wimbo wake unaitwa Fantana na ameuweka title kwa jina hilo tu la Fantana, wala jina lake yeye mwenyewe hajalitambulisha, lakini ameandika tu kwamba jamaa yeye baada ya kuihaki ameposti wimbo unaitwa Fantana na pale title ikaandikwa tu Fantana, then watu wakawa wanashangaa kwamba bwana Diamond ametoa nyimbo inaitwa Fantana, kwenda kusikiliza akasikia ni msanii ambaye ni underground kabisa ambaye hata hajulikani ni nani. Lakini kwa bahati nzuri kama tunavyoelewa kwamba hii sio mara ya kwanza kwa Diamond kukutana na misukosuko kama hii kwenye akaunti yake ya YouTube. Ameshakutana na misukosuko mingi sana, lakini Diamond bwana ni tofauti kidogo na Harmonize, kwa sababu Harmonize yeye bwana akikutana na mambo kama haya huaga anahangaika na struggle kwa kweli kwa namna moja au nyingine, lakini kwa upande wa Diamond pale nadhani ile ngoma imeshushwa haraka sana, kwa sababu haraka tu ilivyopandishwa ikapata views takribani ngoma hii ilivyopandishwa tu ikapata views buku chapu sana yani. Umeona bwana, kwa sababu watu walijua labda Diamond amepandisha nyimbo mpya, lakini kumbe wala sio yeye. Kwa hiyo wameishusha na bahati nzuri akaunti ikarudi katika nguvu za Diamond. Yani akaunti baada ya kuhakiwa, maana huyu jamaa yeye alipandisha hii nyimbo ya Fantana ndo alikuwa na access na hiyo account, lakini wakina Kim Kiando pale naona wamefanya ya kwao wakiwa kama MIT wa Wasafi, wameirudisha akaunti hiyo na sasa hivi ile nyimbo ya Fantana wameidelete na mambo mengine yanaendelea. Lakini hii issue ya Diamond akaunti yake kuhakiwa na kupostiwa wimbo huo wa Fantana ni issue ambayo imetrend sana, na kijana ambaye amehaki pia ameonekana, ametangazwa huko mitandaoni, watu wamezungumza sana kuhusiana na hii issue. Kwa hiyo hapa kuna baadhi ya peji ziliripoti kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano, kuna peji hapo aliandika kwamba tayari msanii wenu kaachia new hit yake, ingieni YouTube andikeni Fantana mtaikuta ngoma yake kwenye channel, mtaikuta hiyo ngoma kwenye channel yake. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema, kuna page nyingine hapa ikaja ikaripoti kwamba akaunti ya Diamond imehakiwa. Na aliyehaki ameposti wimbo unaitwa Fantana. Umeona ameandika kwamba hivi sasa kinachoendelea kwenye akaunti ya YouTube ya msanii wa muziki Diamond Platnumz ni mshangao baada ya mashabiki kuona wimbo mpya ambao umepandishwa na mdukuaji, yani haka. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo in short ni kwamba comments ambazo zilizoanza kujitokeza baada tu ya wimbo huo unaoitwa Fantana haka huyu kuposti, watu wakaja hapo wakaanza kuandika kwamba bwana haka, kwa nini mnataka mtukoseshe raha ya mziki mzuri? Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana haujui. Kuna mtu anasema kuna jamaa amehaki humu bwana, sio bure, hii ngoma sio ya Diamond. Kuna mtu anasema kwamba we zombie duwe bwana, vijana wauni wamesha haki akaunti ya jamaa. So in short ni kwamba ilikuwa ni habari ambayo ilitrend sana na watu wengi sana walishangaa kuona kwamba akaunti ya Diamond imepostiwa wimbo ambao hata haujulikani na unaonekana kwamba umekuwa recorded locally, yani kawaida kabisa tu mtaani, na sio zile levels za Diamond anazorekodi na maproducer wake wakina Stukizi. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na pia vile vile kuna mtu mwingine hapa amekuja amepost akasema kwamba bwana dogo huyu hapa aliyehaki chaneli ya Mwambino sasa anaposti ngoma anazozitaka yeye. Ni kitu ambacho kinachekesha, lakini of course inasikitisha na haipendezi tabia ya kufanya vitu kama hivi. Lakini watu bwana huko wameshamjua ni nani na wamemposti huko mitandaoni kwamba huyu ndiye aliyehaki channel ya Mwambino na anaposti nyimbo anazotaka yeye, na anasema kwamba wakimuuzi anaanza kuposti ngoma za Dudubaya. Yeah, so huo ni utani, nadhani kuna watu wameanza kuingiza utani kwenye mambo ambayo yalimkuta Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho nachoweza kusema sasa hivi ni kwamba kila kitu kimetulia, kila kitu kiko sawa. Ngoma za huyu kijana ambazo alikuwa anaziposti bwana tayari zimeishafutwa na akaunti imerudi katika umiliki wa Diamond Platnumz kama ilivyokuwa hapo awali. Shukrani kubwa sana nadhani hapo zitakuwa zinaenda kwa MIT. MIT wa Diamond Platnumz wakina Kim Kiando bwana, nadhani walikuwa wana usiku mrefu sana kuhakikisha kwamba channel wanamtoa huyu haka na channel inarudi tena kwenye mikono ya Diamond Platnumz. Umeona bwana? Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia ukiachana na hilo ni kwamba wadau bwana huku wanazungumza sana kuhusiana na hii issue. Kitu kingine ambacho watu wanakisema bwana ni kwamba ukisearch bado mpaka sasa hivi ukisearch Fantana basi moja kwa moja bwana inakuja Inakuja hiyo nyimbo, lakini hiyo nyimbo naiona ipo katika chaneli ya Diamond Platnumz. Ni wimbo wa dakika 2 na sekunde 34. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo imekuwa ni mada nzito kidogo, watu wanajiuliza kwamba bwana, imekuwaje msanii mkubwa kama Diamond Platnumz bwana, watu wana haki akaunti yake na wanaanza kuposti vitu ambavyo wanavyovitaka wao. So in short ni kwamba hivi vitu of course sometime huwaga vinatokea. Hivi vitu huwaga wakati mwingine vinatokea na ni vitu ambavyo unajua bwana, huyu kijana kwanza kabisa hatujajua kwamba ni kijana wa wapi. Umeona, hatujajua kwamba ni Mtanzania, Mkenya au ni mtu kutoka nje ya nchi, lakini hacking skills ambazo amezionyesha mpaka kuhaki akaunti ya mtu mkubwa kama Diamond sio jambo dogo. Sasa hatujajua kwamba imekuwaje kuwaje, ni kwamba Diamond labda alitumiwa link akafungua, au labda kuna mtu labda alimtumia application akainstall, amekutana na application ameinstall huko mitandaoni au vipi, lakini ndio hivyo imefanya amejichanganya na imepelekea akaunti yake kuhakiwa. Na hivi changamoto tumeshaziona mara kadhaa, kwa sababu kuna watu huwaga wana stream, umeona eh? Kuna watu huwaga wana stream vitu vyao humo katika channel ya Diamond na channel ya Mbosso, umeona eh? Ishai kutokeaga hivyo pia. Kwa hiyo wakina Kim Kiando ikabidi waanze kuchangamka kuweza kusolve hayo matatizo, lakini pia vile vile tushai kuona kuna kipindi pia Diamond channel yake pia ilifutwa kabisa, ilikuwa haipatikani YouTube, umeona bwana. Lakini the same thing applies, ni kwamba ma IT wa pale Wasafi ikabidi waanze tena kuchangamka upya kuhakikisha kwamba vitu vinarudi hewani. Kitu ambacho tunaweza kusema kwamba uwaga akimfesi sana Diamond ni issue ile ya kufutwa nyimbo zake. Ni yani mtu labda anatoka huko from nowhere ana strike wimbo wake na kudai kwamba ni wimbo ambao ameukopi au vipi. Hiyo issue haitokeagi kabisa kwa Diamond, japokuwa nyimbo nyingi za Diamond ukisikiliza watu waga wanasema kwamba zinafanana na nyimbo za wasanii kadhaa duniani. Umeona eh? Lakini issue ya kushushwa nyimbo zake kwa sababu ya hatimiliki na mtu tu from nowhere, hivyo vitu huwaga hatuvioni. Tofauti kabisa na upande wa Harmonize. Harmonize yeye anakutanaga na changamoto hizo tu, yani za nyimbo zake kushushwa na watu wakidai kwamba ameiga nyimbo zao, yani kama vile issue ya copyright infringement ambazo ni vitu ambavyo ni ridiculous. Umeona? Lakini tumesha kuona nyimbo kama tatu za Harmonize zimeshushwa, tofauti kabisa na Diamond. Sasa hatujajua kwamba Harmonize kwa nini inakuwaga hivyo na kwa nini inakuwaga kwamba yakimkuta hayo matatizo waga yanamtetemesha, yani yanamsumbua kwa muda mrefu bila kupata ufumbuzi. Lakini Diamond anakutana na matatizo makubwa zaidi kama hivi, mtu anapandisha nyimbo yake kwenye channel yake ya YouTube, unakuta YouTube channel yake inapotea, haipo, haionekani. Unakuta labda mtu anakuja na stream vitu vyake kuhusiana na mambo ya cryptocurrency na vitu vingine kibao, lakini wana manage kuvirudisha. So it is what it is. Hiyo ndo habari ambayo ilitrend sana jana mpaka usiku wa kuamkia leo, lakini sasa hivi tunaona kwamba hali imetulia na account imerudi kwa Diamond. Una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.